Asante kwa kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Usiondoke.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Karibu na moja kwa moja tuanzie kule bungeni ambako bunge limeendelea kuendesha vikao vyake kwa tahadhari kubwa dhidi ya virusi vya korona, huku wabunge wakitoa maoni yao mbalimbali kwa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Recho Chizoza, taarifa yake inafuata.
Hotuba ya bajeti ya waziri mkuu imeingia siku ya tatu ya kujadiliwa ndani ya bunge, na wabunge wamekuwa wakitoa maoni yao nini kiboreshwe katika bajeti hiyo ili wananchi waweze kunufaika kwa maana ya kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Ni kuongeza bajeti hasa zile zinazohusu na uongezaji wa thamani ya mazao hasa wakulima, kwa maana kwamba miradi kama ile ya MIVARF kama bajeti yake itaongezwa, basi itasaidia sana wananchi wengi ambao wanaishi vijijini, ambao wanajihusisha na uzalishaji wa mazao mbalimbali.
Ninaomba Investment Center iwe inakamilika, kuwe na uamuzi pale pale, sio tena watu wakienda Investment Center waende kwenye sekta zingine, wizara zingine, watachukua muda. Tunashindania mitaji kutoka watu hao hao wanaokuja Tanzania.
Baadhi ya wabunge pia wametoa mapendekezo yao ya vitu gani viongezwe na nini kipunguzwe kwenye bajeti ili kuhakikisha kwamba miradi inayogusa wananchi inaguswa na bajeti hiyo.
Tuko katika harakati za kuhakikisha tunaingia katika tunatengeneza vizuri uchumi wa viwanda, na tunajua uchumi wa viwanda unahitaji zaidi kada ya kati. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwekeza pia tuwekeze kwa hali inayotosheleza katika kada ya kati.
Zoezi lenyewe la NIDA ni zuri, lakini mkakati ndio kwa kweli haujitoshelezi. Ushauri wangu ni kwamba hawa afisa wa uhamiaji wanaodhibiti hakiki hizi namba warudishe na wakasimu madaraka yao kwa watendaji wa vijiji.
Kupitishwa kwa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu kutakwenda kufungua wigo wa kutekeleza mambo yanayowahusu vijana, watu wenye ulemavu, lakini pia mambo ya uwekezaji kutokana na wizara hii kugusa wizara ya uwekezaji. Hii ni Clouds TV na mimi ni Recho Chizoza. Endelea kufuatilia mambo ya bunge, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa Dodoma.
Siku kadhaa baada ya madereva wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda na magurudumu matatu bajaji jijini Dar es Salaam kuruhusiwa kuingia katikati ya jiji hilo kutoa huduma ya usafiri, baadhi ya madereva wanaopaki katikati ya jiji hilo wametaka kuwepo kwa utaratibu maalum ili kusiwepo na mgongano wa maslahi baina yao. Azizi Kindamba ana taarifa kamili.
Unaweza kusema kwamba hii ni wiki ya furaha sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan wale madereva wanaojihusisha na usafiri wa bodaboda, hali kadhalika usafiri wa bajaji katika jiji hili la Dar es Salaam. Hapa ni katikati ya jiji hili la Dar es Salaam na shughuli za wananchi kuendelea kujitafutia riziki zinaendelea hapa, na madereva wa bodaboda pamoja na bajaji ni sehemu tu ya wananchi ambao wanajitafutia riziki katika jiji hili la Dar es Salaam. Tahadhari zaidi dhidi ya maradhi ya korona ama ugonjwa unaosababishwa na virusi vya COVID-19 bado zinaendelea kuchukuliwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Na wiki hii mwanzoni kabisa ilikuwa ndio mwisho wa marufuku ya madereva hawa wa bodaboda kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Marufuku hii iliweza kutanguliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na sasa kuwaruhusu rasmi madereva bodaboda pamoja na bajaji kuweza kuingia katikati ya jiji na kutoa huduma ya usafiri. Hii ni mara baada ya zile daladala kuweza kupewa utaratibu maalum wa kubeba abiria katika mfumo wa level seat. Tumezungumza na baadhi tu ya madereva hawa wa bodaboda pamoja na bajaji. Wao wamekuwa na maoni mengi sana ambayo mengi yao yamekuwa ni ya kuunga mkono agizo hili la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tamko la mkuu wa mkoa lilivyokuja, ikaonekana basi kila mtu afanye biashara kwa uhuru, kwa sababu tamko la mkuu wa mkoa ni tamko ambalo la mkoa husika.
Tangazo hili la mkuu wa mkoa, unajua mkuu wa mkoa ndio kila kitu. Tunashukuru kwa sababu ya janga letu ile au ile la corona.
Agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwaruhusu madereva bodaboda pamoja na bajaji kuingia katikati ya jiji hili la Dar es Salaam linaungwa mkono pia na naibu meya wa jiji la Dar es Salaam.
Kwanza pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa nafasi yake na huruma yake ya kuona katika kipindi cha dharura Basi tuweze kuruhusu vyombo mbalimbali vya usafiri. Tunamuunga mkono na tuko pamoja katika kuwaelimisha vijana wetu na vijana waliopata fursa hiyo ya kutumia nafasi ya kufika katikati ya mji. Ushauri wetu kama viongozi, wavae kofia, wafuate sheria za barabarani na wasababishe vurugu, kwa maana wakalitafsiri tofauti agizo la mkuu wetu wa mkoa.
Mbali na kuunga mkono agizo hili la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu meya huyu wa jiji la Dar es Salaam akaelezea mpango wa halmashauri ya jiji hilo katika kupulizia dawa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kuangamiza kabisa virusi hivi vya COVID-19.
Tumepata tunasema mkandarasi katika hili zoezi, na baada ya Ubungo tutaelekea Mwananyamala, tutaelekea tunayo mradi pale hapa karibu na ofisi za mkuu wa mkoa panaitwa Dreams. Tutaelekea maeneo yale yana mikusanyiko, lakini pia tutapuliza katika kumbi zetu za Karimjee, tutapuliza maeneo ya fukwe ambao pia wanakaa watu na kadhalika. Na baada ya hapo tunaamini na halmashauri nazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali.
Mtoto mjini wanasema mambo ni bie kwa sasa hivi, bodaboda wanaingia katikati ya mji, wanafanya shughuli zao safi kabisa, lakini pia tahadhari dhidi ya maradhi ama virusi vya COVID-19 inachukuliwa sana. Mimi nimeshamaliza shughuli zangu za utafutaji wa habari hapa katikati ya jiji. Sasa hivi napata huduma yangu ya kujisafisha mikono hapa katika ndoo, lakini pia kukiwa na sabuni ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuua bakteria katika mikono. Kwa hiyo nasafisha mikono yangu hapa. Shamaliza shughuli ya kusafisha mikono, napanda usafiri wangu na kurejea ofisini kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zingine za ujenzi wa taifa.
Haya bwana Kindamba, lakini tujaribu kujikita kuangalia janga hili la dunia katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Siku ya jana mfano Kenya ilitangaza idadi ya visa vya ugonjwa wa virusi vya korona nchini humo kufikia 110 baada ya visa vingine 29 kuthibitishwa. Mapema leo mwanahabari wetu Asia Matona amefanya mazungumzo kwa njia ya mtandao wa Skype na mwanahabari wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Samuel Musita kujua hali ilivyo ikoje.
Nimeona jana watu wameongezeka ugonjwa, sasa hivi wamekuwa 110. Sasa hali ya tahadhari imekuwa ikiendelea kwa masharti gani labda, maana tayari mlikuwa mnakaa ndani. Nini hasa mmetangaziwa kuanzia jana?
So hiyo jana wakati waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe alipozungumza na vyombo vya habari, ili wahudumu wa matatu ambao ndio uchukuzi wa taifa huku kwetu waliagizwa kwamba wahakikishe wao wanavaa vile ambavyo umesikia wengi wanaviita barakoa, lakini nafikiri si Kiswahili sanifu hicho, lakini ikawa ni kwamba lazima anayeabiri magari hayo ya uchukuzi wa umma avae anapoingia kwenye gari, lakini wakati mwingine anaweza kutembea tu bila, lakini akiingia kwenye gari anatumia. Na pia wale wahudumu wa pikipiki na tuktuk ambayo kwenu huko mnaita bajaji, wao pia ni sharti wazivae wanapoingia kwenye wanapotumia njia hizo za usafiri.
Okay, pengine na utaratibu wa kazi ukoje kwa ambao wanaenda kazini?
Kazi kama sisi kwa mfano inakuwa kwamba wamejaribu ili kuhakikisha kwamba watu wote wanafanya kazi, lakini zile shift wanahakikisha kwamba zinakuwa zinatanuliwa, kwamba kama mlikuwa mnakuja kila siku kwa wiki, ina maana kwamba wanafanya mnakuja kwa wiki moja shift ya kwanza, alafu hiyo shift nyingine inakuja wiki ambayo inafuata. Kwa hiyo wamekuwa wakijaribu kupunguza idadi ya watu ambao wanatangamana katika sehemu za ofisi, lakini kwa wengine ambao ni labda katika kama mabenki kwa mfano na mashirika mengine ambayo yanakuwa yanatoa zile huduma ambazo zimetajwa kuwa ni za muhimu, serikali ilisema kwamba hakikisheni kama mnahakikisha kwamba wafanyikazi wenu wanatoka mwendo wa saa 9:30 huwe ni mwisho, ili kuwaruhusu kuweza kufika nyumbani mapema kabla kuanza kutekelezwa kwa ile amri ya kutotoka nje ambayo unavyojua ni kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 11 asubuhi alfajiri.
Okay, pengine sasa hali ipoje ya maisha kwenye masuala ya uchumi kwa kutokana na marufuku hiyo ya kutotoka nje kuanzia huo muda?
Zaidi unajua, kila mtu kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba yupo ambaye anayafurahia maisha haya, hasa wafanyabiashara, kwa sababu wengi wamekuwa wanakosa wateja, Na kama ulikuwa na wakati huu bado unahitajika kwamba unakuwa unawalipa mishahara. Jana nimekuwa nikiona sehemu tofauti tofauti, wahudumu wale wa saluni kwa mfano na sehemu za vinyozi wanakuwa wanalalamika kwamba alikuwa ndio anapata wateja kama 50 kwa siku, lakini leo anakuwa anapata wateja kama wawili, na ndo yule mmoja ama wawili waje, anakuwa anapigwa mtihani kwenye simu, anaulizwa kwamba umejitahadharisha vipi?
Asia Matona akizungumza na mwanahabari kutoka Kenya Samuel Musita kuhusiana na hali inavyoendelea ya mapambano ama janga la virusi vya korona huko Kenya. Lakini kwa habari za hivi sasa inaelezwa kwamba idadi ya wagonjwa wa virusi hivyo nchini Kenya imefikia 122 baada ya watu wengine 12 kuthibitishwa kuwa navyo ndani ya saa 24 kwa mujibu wa taarifa inayotolewa na takwimu za kimataifa na hata nchini Kenya. Mfano alizungumza katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi, yeye amesema leo kwamba ametoa taarifa kati ya raia hao waliopatikana virusi hivyo ni Wakenya 11 na raia mmoja wa Somalia, na pia kuna taarifa ya mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 6 kufariki kutokana na virusi hivyo. Lakini pia kwa mantikio Kenya pengine ikaongoza kwa idadi ya maambukizi kwa nchi za Afrika Mashariki, yaweza kuwa ikafuatiwa na Rwanda ambayo pia hadi sasa ina maambukizi 84 yameshataarifiwa. Uganda ina 45 na nchi nyingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pengine Tanzania bado 20, wale wale hatujaambiwa bado kama kuna maambukizi mengine mapya. Lakini endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kuhusiana na janga hilo la corona. Tuliweke kando janga la corona, tuangalie pamoja na jitihada mbalimbali kufanyika, bado tatizo la biashara ya ngono limeendelea kutatiza na kugonga vichwa vya watu. Wakina dada wanaojihusisha na biashara hiyo, hali huwa tete sana nyakati za usiku. Ikiwa ni sehemu ya pili, kumbuka juma lililopita tulikuwa na kisa hicho cha kwanza cha dada mmoja aliyekumbana na mazito nyakati hizo. Tuungane na mzee wa usiku kama mchana Ntibashima Edward kupata kisa kizima cha dada huyo.
Nataka kujua wakati wa usiku, najua kuna mengi mnapitia. Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo nyinyi huwa mnapitia?
Changamoto zipo, yani kukimbizwa na maaskari, ukikamatwa mara ukae ndani siku 5, au baadaye unapelekwa mahakamani, unalipishwa hela.
Mm. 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 Katika changamoto zote hizo, najua kuna moja ambayo kila ukikaa huwa huwezi kuisahau. Ni ipi?
Yaani changamoto ambayo nikikaa sitakuja kuisahau.
Mm.
Nishakutana, yani kuna siku nilichukuliwa na mtu, akaniambia tukalale Sea Cliff nitakupa dola 200.
Mm. Mm.
Akanionyesha dola nyingi.
Mm.
Akasema poa twende. Kufika Sea Cliff akapitiliza na gari.
Mm.
Kupitiliza kuna sehemu akanipeleka, hiyo sehemu sielewi. Akaniambia mimi ni Freemason, natafuta kafara mwanamke mrefu mweupe. Nimezunguka nishapata mmoja, bado wa pili, jumla nataka wanawake watatu.
Mm.
Nikamwambia kaka, kwa hiyo unachoongea? Akaniambia ni kweli. Akachukua mfuko wa kaki ule, akatoa kisu.
Mm. Mm.
Alipotoa kisu, akakiangalia, akaniambia dada, umeona hichi kisu? Hichi kisu ndo nataka yani hichi ndo nitatumia ni kutimiza kile ninachokitaka.
Mm.
Yaani kusema kweli niliishiwa nguvu. Nilivyoishiwa nguvu, nikamwambia da, yani kusema kweli yani siku ya kufa hujui.
Mm.
Mimi yani hapa kweli nimeamini yani unaweza ukafa hata hujaaga mtoto wako, hujamwaga mamako, babako.
Mm.
Yaani nikaishiwa pozi, yani kwa hiyo nikabaki tu nimeinama tu chini namwangalia ni kama chochote atafanya afanye.
Mm.
Baadaye nikamwona kaka analia, analia, ananiambia dada, yani mimi nashindwa kwa nini niliingia kwenye hizi kazi. Maana nishaua watu kama watatu hivi wanne. Yaani wewe utakuwa watano. Kwa mimi nalaumu kwa nini niliingia kwenye hizi kazi, lakini nimetokea kukupenda, afu nimetokea kukuonea huruma sana.
Mm.
Mimi kasi mjibu tu nimeinama.
Mm.
Baadaye akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Sinza. Akaniambia popote nitakapokushusha naomba ukimbie.
Mm.
Nikamwambia sawa. Tukazura, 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 tukatokea Sinza. Akasimamisha gari akaniambia shuka. Mimi nikashuka.
Nikawa nimesahau simu yangu kwenye gari yake na pochi.
Mm.
Alivyoondoka wala sikumfuata. Nikabaki tu nimesimama hapo hapo, nikaishiwa nguvu mpaka baadaye nikajitahidi kutembea nikaenda mpaka nyumbani. Yaani hiyo ndio changamoto ambayo sitakuja kuisahau.
Mm. Pole sana. Tuko katika kipindi hiki cha virusi vya korona, janga ambalo saizi linatikisa dunia. Wanatafuta chanjo, dawa, hawajapata mpaka saizi. Kwenu nyinyi pengine hili huwa mnakabiliana nalo vipi kwenye hii biashara yenu?
Mwanaume mwingine akipita ukimuita anakuambia bwana, hujaona hujui kama kuna corona.
Mm. Mm.
Tunacheka, lakini gesi ambayo tunaenda kuna ile nini sanitizer ile unavika, unanawa mikono, na ananawa mikono ndo tunaingia chumbani.
Mm. Mm.
Hivyo.
Mm.
Haya, kuna kujifunza hapo, bila shaka utakuwa umejifunza. Cha muhimu zaidi ni thamani ya utu na maisha. Kama kawaida yake, rafiki yako mwewe hupaa angani na kutazama chini, jicho lake linaona nini? Mwewe kaona hiki leo.
Ndugu zangu, mwewe leo ametua Tanga mjini, kata ya Msambweni, mtaa wa Zaharau. Amepokelewa na barabara nzuri ya lami iliyonyooka, na hakika madereva wanafurahia miundombinu hii. Lakini sasa pamoja na barabara hii kuwa nzuri, ila ina kasumba moja tu. Ebu tazama nguzo hii ya taa imeanguka, inalamba lami karibu mwezi wa 6 sasa. Sasa wakubwa wa hapa Tanga na wauliza ni kwamba hamuioni nguzo hii ambayo ina miezi 6 tangu ile mweleka? Najua wakati huu wa mapambano ya korona mpo bize na kuelimisha umma kujikinga na korona. Mwewe anawakumbusha muione nguzo hii. Ndugu zangu, wahenga wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa kuwa taa hii inaonekana bado haijachoka, ebu inueni nguzo ili imulike kama ilivyokuwa zamani. Mwewe anajua watu wa Tanga nyie ni waungwana, na bila shaka wahusika pia wa kurekebisha taa hii ni waungwana. Chonde chonde, irekebisheni nguzo hii. Kutoka eneo la Zaharani, kata ya Msambweni, hapa Tanga, mwewe ameonesha, kisha huyo anaruka zake.
Baada ya muda mfupi tutakuwa na haya.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.